Mtazamaji popote ambapo ulipo, na kukaribisha kwenye Penzi la Jini, ikiwa ni kwenye sehemu ya 11. Basi tuingie kwenye nakala moja kwa moja. La kwangu jina Jesse the Presenter. Kwa vile niliishi kulia pamoja na mawazo niliyoyapata, nilikosa hata kujielewa. Nilipokuwa nimelala usiku, niliona nikizungumza na Kelly. Aisha, nataka uniambie wazo lako la mwisho, unanipenda au hunipendi? Kelly, sikupendi na siwezi kukupenda. Aisha, unafikiri umenishinda? Nataka ujue hii sio ndoto sasa, amka twende. Nilishtuka nikapiga yowe kisha nikaketi. Maajabu ni yale nilimpata Kelly kando yangu. Kwani ulifikiri unaota? Hebu angalia hali yako sasa. Hapa uko wapi? Na unafikiri unaishi na mzee aliyekuokota, sio? Sasa wacha nikuhadithie. Mimi ndiye yule mzee aliyekuokota na huu msaada wote mimi ndiye nimekupa. Sikutaka uishi ukiogopa, na ndio maana nilijitengenezea kivuli ambacho ni cha yule kijana ili uweze kuamini kwamba unaishi kwa mzee aliye na kijana wake. Je, unakumbuka ukizungumza na yule askari? Sasa hukuzungumza na askari, ulizungumza na mimi. Faili zako nilienda kotini na nikajifanya wewe, nikamaliza kesi zako zote na sasa uko huru. Ila ningependa kukushauri kitu kimoja. Usijaribu kunifukuza au kutafuta njia ya kunifukuza, maana utajua nitakapokasirika ni nini nitakufanya. Angalia mahali tuko sasa ndio uamini. Kwenda kuangalia nilipata tupo pale makaburini. Kelly, tafadhali naomba unitoe hapa nisiogope, kwa maana mimi naogopa sana. Aya, tuondoke sasa hivi, ila ningependa uniambie jambo moja tu, tutaenda kijijini au la? Nilifikiria sana lakini sikuwa na lingine. Haya, tutaenda. Kelly aliangua kicheko kikali sana hadi ilinibidi nifunike masikio. Alinibusu kisha tukatoweka. Tulijikuta kwa chumba kimoja kikubwa sana tena cha kifahari. Aisha, karibu sana kwenye chumba cha wageni, na ningependa tuelekee chumbani moja kwa moja. Ujitambulishe kwa wazazi wangu, kisha uwaambie unanipenda sana. Usije ukawaambia kwamba unipendi, maana watasema niliweza kukulazimisha. Nilikubali, kisha tukaingia sebuleni. Pale tuliwakuta mama wawili na mzee mmoja. Basi karibu sana mpenzi wangu, huyu ni babangu na ni Mwarabu na hajui Kiswahili, na huyu ni mamangu anajua Kiswahili kidogo. Pia huyu ni mamangu mdogo, mke wa babangu. Asante, nilimshukuru huku nikiwa nimesimama, lakini babake alisimama kisha akaniuliza, upo sawa? Wewe ni wa wapi na mbona hutaki kuinama ili kuonyesha heshima? Pole sana baba. Nilimsogea kisha nikainama na akanibariki, lakini aliponiwekelea mkono alijihisi kuwa mtulivu sana. Mbona ninahisi vizuri kuliko siku zote? Unaitwa nani? Mimi ninaitwa Aisha. Mama yangu ni marehemu Salma na baba yangu ni Yusufu, ila walifariki wote kutokana na ugonjwa wa korona. Yule mzee alinitazama kwa muda mrefu kisha akaniambia, mwanangu, sogea karibu. Sikumwogopa ila nilisoga na mara kwa mara hadi mara 7. Naomba nikuulize, huu ujauzito ni wa Kelly? Nilimtazama Kelly kwa muda kisha Kelly akanisukuma akaniambia niseme ni wake, lakini nilikawia. Usijali mwanangu, naomba uketi, nitakuwekea sinema. Nashukuru sana kwa kuungana nami kwenye sehemu ya 11 ya Penzi la Jini, na naomba uweze kuungana nami kwenye sehemu ya 12 kwa wakati mwingine, ila kwa sasa natia kikomo. La kwangu jina Jesse the Presenter.